Vilivyofichwa unaweka hadharani. Ukisema ndio, hakuna wa kukupinga. Ukisema ndio, hakuna wa kukupinga.
Si wa jana.
Baba.
Wajana walikuwa wengine wa shida mingi.
Umenikuta tumeshaenda hewani. Wamenikuta nikuuliza Alex Wa Leo. Kumbe wewe ni wa kwani Amz Wa Leo pia mimi najua Amz Wa Leo.
Huyo nilikumbana na yeye tu wakati nikiwa kwa industry tayari.
Wewe basi ukajiita.
Wa Leo kwa sababu kwenye nimetoka na penye nimefikia ni tofauti. Ndio nikajiita Wa Leo.
Na kwa sababu wewe ulikuwa unaimba nyimbo zile za secular.
Za secular, alafu nikawa ni Muislamu, ndio nikaokoka, nikaona tu heri tu nijiite tayari tu Alex Wa Leo.
Ah, unahama mpaka dini wewe. Unahama mtindo wa mziki, unahama dini. Huyu mkaka hapa anatoka pwani ya Kenya na ni msanii wa nyimbo za Injili kama ulivyoona, mojawapo ya nyimbo ambayo anakuja kufyatua hapa inaitwa Mungu Anisikia. Sio?
Yeah.
Kwa maombi ndio unaomba, sio? Anaitwa Alex Wa Leo. Atakuwa anatuambia kwa nini anaitwa Wa Leo na kwa nini haya mambo yake yote ambayo yamebadilika katika maisha yake, ni alioteshwa nini, vitu kama hivyo. Jiunge nami napomkaribisha Alex Wa Leo. Karibu sana.
Asante bro. Nashukuru.
Unahisi vipi kwa hapa?
Yaani nasikia uwepo wa Mungu umeshuka zaidi ya venye kwenye nimetoka.
Aha. Hivyo unavyozungumza kitambo ulikuwa unazungumza hivyo kama pengine mtu anakusalimu anakuambia vipi, huko unasema uwepo wa Mungu manzunguka nini, mambo mengi yamebadilika katika maisha yako, pengine utuchore hiyo picha.
Yaani kitambo nilikuwa nikikutana na watu wamekuwa kama ni maadui zangu yani.
Ala.
Unajua unaweza enda salimia mtu akaona umeenda na shida zako, anataka akusaidie, lakini umeenda tu kumsalimia. Lakini sasa hii nikipita mahali kuna ufunuo mwingine tofauti, zile salamu zenye nazipitia siko tofauti na saa hii na kitambo.
Hayo ndio mapito hayo.
Ndio mapito hayo.
Ukahama mpaka dini.
Kamua
Nini uliona? Uliota?
mimi niliota hii nyimbo, nilioteshwa, nikaandika kwa simu yangu, nikaenda kwa shemegi yangu ambaye alikuwa ameokoka. Nikamuonyesha hii nyimbo, akaniuliza hii nyimbo kuna mtu amekuandikia? Nikamwambia hakuna, ni mimi mwenyewe. Akaniuliza kuna mtu mwenye amekupatia Biblia? Nikamwambia Biblia mimi sihusiani nayo sababu mimi ni Muislamu. Ni sauti ya Mungu tu ilishuka. Na nikamwambia katika hii wiki nataka unipeleke kwa madhabahu niombewe na nianze kuokoka. Ndio
Ulikuwa unakwenda msikiti sana.
nilikuwa naenda msikitini sana. Yaani katika familia yangu nilizaliwa katika dini ya Uislamu.
Wewe mwenyewe ukawa yule mmoja.
Niliyepotea nikarudi kwa Mungu.
Aha. Kwa sababu ulikuwa unaimba secular.
Nimefanya secular nyimbo 21. Kulikuwa kuna kundi la watu wawili, mimi na mdogo wangu anaitwa Deal Boy. So alipoingia shuleni akaniambia mimi sitafanya mziki kwa saa hii, wewe fanya mziki, mimi nikimaliza shule tutaungana tena. Nikamwambia basi kama ni hivyo wewe endelea chuo na mimi nikaanza harakati zangu za kimaisha sasa. Nikaingia mtu hapa, nikashikana na producer mwingine anaitwa BM Kenya. Ndio akanishika mkono katika secular mpaka penye nimefikia gospel bado niko na yeye. Ndio nikaona ile sauti yenye imeshuka, wacha nitumie tu hiyo hiyo. Sasa ndio natumia tu hiyo sauti. Sasa secular tena niliona kwenye nimetoka na penye nimefika kuna tofauti kubwa, sababu zile nyimbo 21 zingekuwa kuna uwezo fulani ningekuwa niko mbali. Lakini hii nyimbo moja peke yake nimefanya, lakini naona tofauti kubwa ya kule kwa secular na gospel. Wengine wanasema unafanya gospel sababu gospel ina pesa. Nikamwambia kama pesa zitakuja sawa, hazikataliwi, lakini mimi nafanya kwa ajili ya Mungu mwenyewe venye ananituma anitumie kwa uwezo wake venye anataka. So mimi sifanyi muziki wa gospel sababu ya pesa, natii sauti ya Mungu. Nataka nipitishe ujumbe kwa watu.
Wewe unahubiri kupitia muziki.
Muziki wangu ndo nafanya nahubiri. Hata kuna watu wenye wametamani saa hii kuwa karibu na mimi kupitia hizi nyimbo zangu. Nimefanya tu nyimbo tatu, na hii ndio ngoma yangu ya kwanza, imenishika mkono, imenifikisha mahali paka hapa penye niko.
Umenifikirisha jambo hasa ulipokuwa Muislamu. Na maana ulikuwa unasikiza nyimbo sana za Injili.
Katika hizo siku nilikuwa nikipinga habari za Yesu. Hata producer wangu alinielezea anataka uokoke, nikampinga. Alipofika kwa ameenda Uganda, kwa sababu yuko na shughuli zake Uganda za muziki. Nikampigia simu nikamwambia producer wangu kuna nyimbo nimeoteshwa nataka nije nifanye. Akaniambia acha nikirudi Mombasa nitakupigia simu uje studio. Alipokaa miezi miwili nikaenda studio nikamwambia ile sauti nimesahau lakini maneno bado niko nayo. Akaniambia usijali, nataka uingie kwa booth nifanyie tu freestyle. Nikaingia kwa booth nikapiga tu verse moja tu peke yake hiyo freestyle. Akaniambia wewe nenda nyumbani wiki ijayo njoo.
Tengeneza beat.
Nikaenda nikamaliza. Hii ni nyimbo ambayo nimefanya na dakika 5, si nyimbo ya mwezi.
Ala.
Nikafanya dakika 5 nikamaliza.
Ikafanywa mastering, nikashikana na mdogo wake anaitwa Jeremy Kena. Mwenye anafanya video, tukachukua nyimbo, tukaenda tukaangalia location, tukamaliza. Nilipofika studio kuchukua nyimbo tufanye video, nyimbo imefutika. Producer akaniambia itabidi uje kesho tufanye tena instrumental urekodi. Kuna jamaa alitokezea akaniambia ataweza kweli kurekodi huyu bro?
Kisa?
Kwa sababu wajua watu wengi changamoto kama hiyo hawawezi kurudia nyimbo, yani yenye imefutika wala
Nasema ikwenda funnel.
Sasa nikamwambia, akaambiwa na producer kama huyu ndo alitunga na huyu ndo aliimba, lazima atarudia.
Basi
Nikarudi nyumbani nikilia. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye nalinda kanisa mpaka sasa hivi nalinda kanisa kama soja. So nikaomba Mungu, nikamwambia soja tu pale yani.
Nalinda kanisa kama Kwa maana gani?
Nalinda tu pale kwa sababu ilikuwa yule soja hayuko, aliacha kazi. Sasa pastor akaniambia utakuwa ukiwa hapa. Nikamwambia hata sitaki malipo yoyote. Mungu mwenyewe atalipa.
Au kwa mlinzi basi wa.
Nilikuwa nalinda doria katika nyumba ya Mungu. So nikapiga magoti nikaomba, nikisikia uchungu, nikamwambia Mungu kama shetani alichukua chenye ni kizuri na mimi natarudisha kizuri zaidi ya hicho. Nikarudi na moto wa Mungu mwenyewe. Wiki hiyo hiyo nikafanya audio, wiki hiyo hiyo nikafanya video, wiki hiyo hiyo nikairelease YouTube, na venye walinipokea nimeona yani tofauti kubwa sana ya secular venye nimepokelewa na gospel.
Sasa itabidi uanze kupinga sasa ya Wahindi. Uanze kwenda temple sasa.
Wahindi naona
Ama ukutani nao wewe.
Wakija sawa atafanya nao, lakini kama ni za Mungu sawa, lakini kama ni Wahindi itakuwa balaa kurudi huko.
Naona mpaka una ndio rosary ama ndio nini?
Acha tumwachie Mungu tu mengine.
Ah, kaka wewe. Kumbe tu mashanga shanga tu.
Eh.
Ah, wewe chuma chuma tu.
Sasa wala kashanga ni hizi sasa ni za Mungu, sisi zile za kule kwenye tulitoka.
Ah. Vitu vipi si vya Mungu?
Ah, kuna vingine vya Mungu, vingine si vya Mungu.
Anyway, achana. Fanya hivi kaka, eh?
Eh.
Nyimbo yako mpya Mungu Nisikie.
Yeah.
Nataka uongee kuihusu.
Anasikia.
Tukifunga ndio tukupe chance pia ufiatue watu wengi wafuatilie, sio?
Yeah.
So watu wakupate vipi kwenye mtandao kwanza?
Facebook unaitwa Alex Wa Leo, Instagram Alex Wa Leo, YouTube hivyo hivyo Alex Wa Leo. Sasa hii ndio nimepanga kufungua Twitter.
Ah, hujaingia Twitter bado.
Ah, bado.
Hiyo Twitter achana nayo. Hiyo si ya Mungu bana.
Ni ya wakina nani?
Anyway, ongea kuhusu hiyo nyimbo alafu tuachie.
Eh. Mungu Anayesikia ni nyimbo yenye imenipatia manufaa katika maisha yangu na imenipa ufunuo mpya na pia imebadilisha watu. Na nyimbo zenye nafanya saa hii nataka ni nyimbo zenye zina uwepo ndani yake yani. Si nyimbo ambazo nitaimba mtu asikize kesho ziisha.
Safi.
Na nalingana yani na sauti ya Mungu na nafuata natii sauti yake Mungu. So sasa ni mwimbaji niimbe kwa sababu nimeambiwa niende kwa buti ni rekodi.
Safi kabisa.
Na rekodi kulingana na Mungu mwenyewe vile ananipeleka.
Sawa sawa, acha basi mimi nikupe hii booth. Fanya mambo yako. Sio?
Sawa sawa.
Tuletee uwepo wa Mungu hapa. Kila la heri bana. Mungu atusikie.
Sawa.
Ukifungua unafungua, hata vilivyofichwa
Unaweka hadharani. Ukisema ndio, hakuna wa kukupinga,
hakuna. Ukisema ndio, hakuna wa kukupinga.
hakuna wa kukupinga. Baba, fungua nione, oh Yawe,
Oh Yawe, nifungulie na mimi. Oh Yawe, nifungulie
Yawe, nifungulie na mimi, nahitaji msaada wako, uniokoe.
uniokoe nakuita mimi mwana.
Mimi mwanao naomba.
Mathayo 15:29 inasema, Bwana yu mbali na wasio haki, bali husikia sala za mwenye nakuita, nakuita, unisikie Baba, unisikie mi mwanao, nakuita dadie, usinipite mi mwanao, naomba babae, naomba.
Inasema Bwana yu mbali na wasio haki, bali husikia sala za mwenye haki. Kwita, unisikie mi mwanao.
Kupigwa kwako Baba nimepona, nilichukua dhambi na laana, nifanya kiumbe kipya. Nakupa sifa za moyo wangu Baba, usipokee, usipokee, nalia mwanao, zipokee, nalia mwanao, zipokee, nalia mwanao. Gusa mama yule, gusa baba yule, gusa kijana yule anayekuhitaji. Biblia inasema anayekutumainia wewe kama mlima wa Sayuni utatikisika milele. Mjaze nguvu mpya na uruke juu kama tai. Haleluya! Nakuita,
Nakuita,
nisikie Baba,
unisikie mi mwanao, nakuita dadie, usinipite mi mwanao, naomba babae, naomba.
Nakuita,
Nakuita,
nisikie Baba,
unisikie mi mwanao.